Zikoko tatu. Moja iko
Ziko nne, moja ipo wameiweka kwenye mic sijui.
zimebakia tatu.
Si ndio moja ipo hata kama tukitoa.
Hii mic waga tuna ni kushika kama boshen.
Nipe 5,000 hapo.
Unasikiliza?
Ushakuwa na hela?
Subiri kwanza. Hii mic waga inachukua boshen.
Ehe.
Hiyo moja hiyo ungepeleka sasa hivi chaji, ulikuwa unabadilishia. Ungekuwa mtu wa maana.
Ndio akili yako iko fikiria hapo.
Mkunjua ile pale sisi. Hiyo. Nipe mimi. Nipe mimi.
Sasa unayo tayari?
Narudisha hii.
Hapana, tufanyi hivyo. Yaani ukishaipokea, yaani inabidi ibaki hiyo hiyo tayari. Wale wa mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Washkuruli washkurukum washkuruli wala takfuruni. Amma baada, inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khaira alhadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa shara al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin.
Wa alaihi wasallam.
Rabbi ashri sadri. Kwanza tunamshukuru Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, tumefika kwenye jamii yetu, tumefika kwenye kituo chetu cha afya kupitia taasisi ya Flora, nani Flora Nitetee.
Nitetee.
Huyu Flora anahusika na NGO ambayo kwamba inayosaidia jamii kwa ujumla.
Nitetee. Nitetee.
Taasisi hii imekuwa ikifanya kazi muda mrefu sana katika kazi za kijamii, lakini taasisi hii inafanya shughuli mbalimbali za kijamii ambayo kwamba inasaidia jamii kwa ujumla bila ubaguzi. Taasisi hii imekuwa makini kwa muda mrefu. Taasisi hii imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali za kijamii, wakina mama zetu wa Kiislamu, wale ambao si wa Kiislamu, jamii yetu, watoto wetu, baba zetu, wake zetu wanakuja kupata taarifa mbalimbali kwa misaada mbalimbali. Sio hivyo tu, kazi za kijamii ametoa misaada mbalimbali, na sio leo tu, ameanzia leo, ameshatoa misaada mingi katika jamii yetu. Kwa hiyo kwamba tunamshukuru pia kwa huduma yetu kama hii. Leo hii amegawa kanzu, leo hii amegawa dawa, na bado tu aishi hapa, anaendelea kutetea jamii ya Kitanzania. Jamani, kwamba tumuombee dua binti huyu, moyo ambao anao, shughuli ambayo anayofanya, kazi ambazo anazofanya. Ukiangalia huku juu kwetu watoto mbalimbali wako hapa, lakini kwamba ukiangalia huku chini kwetu wakina mama wa Kiislamu, wale ambao si wa Kiislamu, kwa ujumla jamii yote inahudumiwa kupitia Flora Nitetee. Kwa Mwanza hapa amepiga hatua kubwa sana, lakini sio hivyo tu, amekuwa akijishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii. Buongo ameshakuja mara nyingi tu, kule kwangu ameshakuja, lakini sio kwangu tu, jamii nzima ya Mwanza na inayozunguka nje ya mji wa Mwanza tunafanya naye shughuli mbalimbali, hali zote za kijamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Kwa niaba ya wenzangu tuliojumuika hapa, kwa niaba ya wanafunzi waliokuja hapa kuchangia damu, kwa niaba ya jamii nzima ya Mwanza, DDF ambayo kwa wengi imekuwa haifahamiki, sasa hivi imeingia katika ramani. Huduma ambayo wameitoa leo kwa kutoa huduma za afya bila malipo, kumuona daktari bure, vipimo bure, Na hata baadhi ya dawa bure, iwe ni kichocheo, iwe ni mbegu ambazo zimepandwa ili kuweza kuchipua na kuhudumia huduma. Kama wameweza kutoa na kufanya hiyo huduma bure, nina imani kwamba katika kuja kufanya rasmi watafanya kwa uadilifu wa hali ya juu, maana kama wanaweza wakajitolea, basi wanapokuwa katika hali ya kawaida ya malipo watafanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu. Mbali na hayo, bado wamekumbuka kutoa mavazi kwa jamii ya Kiislamu kama mnavyoona hapa. Hapa kuna madhehebu mchanganyiko ya Waislamu, hawakubagua kwamba madhehebu fulani tu ndiyo yaje. Kwa hiyo mimi ninawasihi na kuwaomba wale wote ambao wamepata huduma na ambao watakuwa wanatuangalia katika vyombo vya jamii kwamba wakumbuke kupata huduma za kiafya kutoka katika hivi vituo viwili vya Nitetee Foundation wakisaidiana na DDF ambao wako Isamilo, mkabala na kituo cha afya cha Mbijiwe.
Wa alaikum salam. Tunamkaribisha shekhe wetu, imamu wetu. Karibu shekhe.
Naam.
Ulama.
Shukrani sana. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na kama huwezi kumshukuru mwanadamu unayemuona, pia huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye usiyemuona. Miaka 6 iliyopita nilikuwa nyumbani kwa Flora, miaka 6 iliyopita, na nilikuwa na changamoto kubwa sana. Tukazungumza naye nyumbani na akasaidia kusapoti sehemu ya matibabu yangu mimi. Lilikuwa ni jambo kubwa sana. Hatukulifanyia ofisini, mazungumzo tuliyafanyia nyumbani. Nakumbuka alikuwa amevaa nguo kama mama wa nyumbani na alikuwa anapika wakati nafika nyumbani kwake. Kwa uzoefu wangu mdogo, sikuwa nimepoteza uwezo wa kunusa harufu. Nilihisi kuna chakula kimeungua jikoni, lakini aliona bora kiungue chakula anachomwandalia mmewe, lakini anisikilize mimi. Alinisikiliza, tukazungumza na akasimamia matibabu yangu. Ilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hilo kwa kweli namshukuru sana. Ni watu ambao mara nyingi hawatokei muda wote. Huwa ni watu ambao wanatokea kwa muda. Ni watu ambao kama ambavyo huwa napenda kuzungumza, nikipata fursa ya kuzungumza, na haya ni maneno ambayo amewahi kuyazungumza mtu mmoja ambaye namheshimu sana, kwa hapa sitamtaja. Dunia inahitaji watu muhimu na watu wenye thamani, sio watu mashuhuri na watu maarufu tu. Unaweza ukawa maarufu, unaweza ukawa mashuhuri, lakini usiwe na thamani. Dunia inahitaji watu maarufu, haihitaji watu maarufu, inahitaji watu mashuhuri, lakini pia watu wenye thamani. Flora ni mtu mwenye thamani, lakini mtu mwenye umuhimu kwa watu.
Amina.
Mtu ambaye anagusa afya za watu. Kama nilivyozungumza mimi hapo awali, miaka 6 nyuma nilifika nyumbani kwake, tukazungumza, akasapoti matibabu yangu. Amekuwa akifanya hivi. Watu wengi wanapambana kutafuta mitaji. Watu wengi wanatafuta kupambana mitaji wafanye biashara, lakini hawafahamu jambo moja muhimu sana. Mtaji muhimu katika maisha ya mwanadamu ni afya yake. Mtu ambaye anahuzunishwa na changamoto za wengine, anapambana kuhakikisha watu wengine afya zao zinaimarika ili waweze kuendelea na maisha ya kawaida. Huyu mtu anasimamia afya ya baba ili kusudi mke awe salama, kwa sababu mume wake yuko salama. Anasimamia afya ya mama ili kusudi mume awe na mtu wa kumfariji. Ni jambo kubwa sana. Tukiamua tuyazungumze haya mambo kwa muda mrefu hatutaweza kumaliza. Itoshe kusema kwamba tunaye mtu muhimu, tujifunze kutoka kwake, tunao ya kujifunza. Iko siku moja aliwahi kusema Sheikh Hashim, aliwahi kusema, nakumbuka wakati huo anatoka Dar es Salaam, Flora alinialika mimi kwenye kituo chake cha kulea watoto yatima pale, akiwa amepewa tuzo ya Malkia wa Nguvu miaka hiyo michache iliyopita. Imam Hashim akasema anayoyafanya yanafanywa na Fatma Zahara. Tumuombee dua siku moja aione nuru ataifuata, lakini ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa sana.
Shehe huyu ni mtu ambaye alipata ajali, lakini Flora Nitetee akasimama kidete. Ni kweli kumtetea Flora Nitetee alisimama kidete kwa hali zote kumtetea kweli mpaka hivi sasa amemtetea.
Kumtetea.
Hata hivi kuna binti mwingine anatoka Buhongwa amenipigia simu asubuhi, niliwaambia jana, huyu hapa anaitwa Rahima Habibu, amekuja yuko hoi, nitaomba umpe kipaumbele. Lakini Flora huyu amekuwa jina kubwa, watu wengi katika mji wa Mwanza, anafanya shughuli mbalimbali sana.
Asante sana.
Bana, ongera sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Lakini sio hivyo tu.
Asante sana.
Asante sana, mpokee huyo mgeni naona yuko.
Kuna neno.
Ila hapa kuna shehe wangu mwingine ili amalizie.
Upige na dua tu.
Shehe, basi inshallah Allahumma amina kwamba na huyo aliyetoa zile kanzu kutoka Oman azidi.
Umuombee pia yule aliyetoa hizi kanzu. Oman.
Kwanza tumuombee heri, lakini sio hivyo tu, azidi. Na sisi Buhongwa, Flora kama Flora, tutakuomba ufike ujionee. Lakini mwisho wa yote tunamkabidhi shehe wetu yule yule Sheikh Kairanya kutoka Bilali Muslimu atufungie kikao. Sheikh, karibu.
Nitakuwa mkosefu wa fadhila nisipomkaribisha mwenyeji wetu aseme mawili matatu, alafu ndipo tufunge.
Aongee mawili matatu.
Asalamu alaikum. Kipekee kabisa ninawashukuru kwa kuitikia wito wa kuja hapa. Sikuwa nimepanga kwamba nyie mje niwapatie kanzu, lakini nilivyoona mmekuja na hizi kanzu nilikuwa nazo tayari, kwa sababu ni sadaka iliyotoka Oman, na huyu aliyetoa hii sadaka amekuwa akitoa sadaka mara kwa mara. Zile nguo nimekupatia utaenda kuwapatia ambao hawana nguo, lakini pia muendelee kumwombea dua nyingi, na ni mtu ambaye anajitolea pia kwa wagonjwa ambao tunawasaidia. Ninashukuru sana kakangu Ulamaa hapa, amekuwa mara nyingi akinifuatilia, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akijitolea kuwasaidia na wenzie ambao wamepata tatizo kama la kwake. Kwa hiyo niseme tu nawakaribisha tena, kituo chetu kimefunguliwa leo rasmi.
Ndio.
Wale wagonjwa mnaokutana nao naomba muelekeze waje, kwa sababu sisi tunasaidiana na serikali. Kuna hospitali za serikali, lakini pia kuna tiba mbadala ambazo ni hizi kama hizi za kwetu. Leo mmekuja hapa wenye vidonda vya tumbo, wenye miguu, viuno, nadhani mmepata tiba ambayo kidogo imeenda kuwapa unafuu.
Sio kidogo sana.
Kwa hiyo wale wengine waambieni tu watutembelee. Sisi hatuweki kwanza hela mbele, tunaweka utu mbele kwanza, alafu ndio mambo ya kuwezeshana, kwa sababu tunalipa na kodi yanafuata. Kwa hiyo nawashukuru wote, mnaona wanafunzi ni wengi wamekuja kudonate damu. Tumetumia nguvu yetu kuhakikisha tunatafuta angalau damu. Ile ni sadaka kwenu nyinyi, mnasema ni sadaka ambayo inakwenda kuokoa mgonjwa, lakini zaidi mama na mtoto. Kwa hiyo tulivyofungua kituo chetu tukaona tufanye nini basi kumgusa Mungu. Ndio maana tukawa tumetumia nguvu kubwa kuwatafuta wanafunzi wamekuja kuchangia damu. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Assalamu alaikum.
Tuombe dua.
Ya, baada ya kusema hayo basi tuhitimishe kwa dua, nikiwaombea wanafunzi waliopo hapa, hasa wasichana pia wafate nyayo za huyu dada Flora wa Nitetee Foundation ili tupate wakina Flora wengi siku zijazo.
Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na tunahitimisha mpaka hapo.
Shukrani sana, jazakumullahu khair. Mungu atubariki wote.
Asante.
Asante.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.